Allahi wabarakatuh. Tuko mkoani Singida. Hii ni iftari iliyoandaliwa na taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri na wakubalie sadaka yao na wajalie kila la kheri, na vile vile wafanye pesa katika mambo yao na wajalie mwisho mwema na wakubalie saumu zao.
Kwa jina mimi naitwa Omari Kaura Sima, ni mzee wa hapa Mwaghumpi. Kwa kusimama kwangu hapa, naomba kwamba natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa misaada ambayo mnatuletea, hasa futuru tumepokea, tunashukuru sana.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Kayawa, mzee wa hapa Mtipa Magharibi. Tunashukuru kwa kutupatia futari. Tunashukuru pamoja na watoto wetu, kwa kweli imefanya tuwe wenye kuweza kustiri au wenye kuweza kutusaidia siku zingine, vile vile mtusaidie. Sisi tunaomba kama itawezekana kutujengea hata hospitali.
Wabarakatu. Mimi ni muumini katika msikiti, mimi ni muumini wa msikiti huu wa Mtipa unaopatikana hapa eneo la Mwaghumpi Fadhakiri. Tunatoa shukurani kubwa kutuletea misaada, imetujengea madrasa, tunaendelea kusoma, elimu imetusaidia. Vile vile sasa hivi tumepata futari. Mungu awajalie kila la kheri, na tunapata chinja katika Idi kubwa. Allah awalipe kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Juma Samwaja, ni mwalimu mkuu wa madrasa ya Fadhakir iliyoko Singida, kata Mtipa, kijiji cha Mwaumpi. Ndugu zangu katika imani, ama mimi kama kiongozi napenda kutoa shukrani zangu za dhati juu ya taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation pamoja na wale ambao wamekuwa bega kwa bega wanashirikiana katika misaada ambayo inatufikia. Nimepokea futari ya familia 80. Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri. Alhamdulillah, nimeshafika sehemu husika. Na pia ndugu zangu, tamko langu la kuwaomba kama kiongozi wa eneo hili ni waombe msituchoke, muendelee kuwa nasi, kwani tuna sehemu ya kujenga bweni la wanafunzi hapa. Mtusaidie kujenga bweni hili la wanafunzi, na tuna sehemu pia kujenga kituo cha mayatima na kuwalea mayatima, kwani mayatima huko wamekuwa ni wengi sana. Mayatima ni wengi sana na wamekuwa wakipotea na wanalelewa na watu ambao sio stahiki. Sisi kama Waislamu tumeona kwamba tuwanusuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyie wepesi ndugu zangu katika imani. Jambo kama hili wa ihsani ambao wamekuwa washirikiana na taasisi hii, tunaomba tuwe pamoja katika kuwalea hawa mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la khairi na awajalie mwisho mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inavyofaa tukaeni Isilama, pia mbali inavyokuwa vikao visi.